Kakajambazi TV.
Kupenda sana.
Nakupenda sana mume wangu. Nakupenda pia.
Amena. Najivunia sana kuwa na wewe.
Najivunia sana tena sana kuwa na wewe na sitokuacha kamwe, sitokuacha kamwe mume wangu.
Mi pia. Allah.
Wewe ndio kila kitu kwangu.
Allah. Nawe pia. Wewe mzuri sana mke wangu unajua. Wewe mzuri sana.
Mimi mzuri? Ya, niko mzuri kwa sababu unanipenda. Mtu mwingine hawezi ona kwamba mimi niko mzuri. Yeah.
Ila wewe ni mzuri, yani kila mtu atakuwa wewe ni mzuri tu. Wewe ni mzuri tu sana.
Asante sana mume wangu.
Kupenda sana.
Nakupenda pia.
Najivunia kuwa na wewe.
Mimi pia.
No, no. Kaka Jambazi TV.
Na kipindi anakasirika alikuwa ni mtu aina gani? Tuambie ukweli.
Yaani alikuwa anakasirika sana.
Mtoto wa Trump huyo.
Na akikasirika anaanza pia kulia.
Ah, jamani.
Patamu hapo.
Patamu hapo. Hapo sasa ndo patamu hapo. Yes, ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3G 3 kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa nipo na couple, the beautiful one. Kwanza ready nini kama unavyoona. Wamependezeana nini. Ko mkae mkao kula, tusikilize kwanza mambo yao, hao walikutana vipi nini. Nafikiri mna hamu sana ya kujua walikutana wapi na imekuwaje kwaje mpaka wamefikia hapa. So kwanza ni aje?
Fresh.
Mambo unasemaje?
Fresh kabisa, mshukuru.
Uko fresh?
Yes.
Uko poa? Naona umeanza kunawili siku mbili tatu ndugu yangu.
Kabisa kabisa. Yes, unajua mambo ya kuoa tena ndio hivyo, unajua mtu akishaoa lazima anawili.
Anawili. Au sio? Shem.
Yes.
Mambo unasemaje?
Salama.
Christina wewe upo karibu na mic yake bwana. Hebu wewe unamuonyesha. Mama unasemaje?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko fresh?
Yaani nipo sawa.
Na kuona kabisa kicheko cheko nini, furaha sana, furaha tele. Unajisikiaje?
Najisikia raha sana.
Au sio? Okay, tunarudi kwako.
Yeah.
Kwanza kwa watu wasiokujua labda wangetaka kujua jina lako unaitwa nani?
Ya, kwa jina la maarufu naitwa Espoir Shauri au mtoto wa Trump.
Mtoto wa Trump. Kwa nini mtoto wa Trump?
Ya, Trump ni rais ambaye nilimpenda sana, ndio kwa maana niliamua kujiita hilo jina mtoto wa Trump.
Au sio?
Wow.
Okay. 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 Okay, kwako shemeji.
Mimi kwa jina naitwa Malinga Dorcas.
Malenga Dorcas.
Yes.
Oh, ndo huyu ambaye tuliongea naye siku ile, au sio? Kuna siku niliongea naye. Wow, so surprised eh? Na kuona kabisa, ndo kuona face to face kabisa. So Malenga Dorcas sivyo?
Yeah.
Kutokea state gani?
Indianapolis.
Indianapolis.
Yeah.
Unajisikiaje kuwa mtu hapa Bowling Green kwetu?
Nafurahi sana na pia naipenda sana state hii.
Kweli eh?
Yes.
Kwa hiyo ukaamua uamilie kabisa na kuama moja kwa moja.
Ndio.
Ah, sio. So ndugu yangu, kwa nini kwa Malenga Dorcas?
Ya, ni mwanamke ambaye nilivutiwa naye, nikaona acha nimchukue tu, maana anafaa kuwa mke.
Anafaa kuwa mke.
Ya, ana vigezo vyote vya kuwa mke. Yaani ana vigezo vyote vya kuwa mke, ana vigezo vyote.
Mpaka ndoa ndugu yangu.
Mpaka ndoa kabisa.
Eh? Okay.
Wewe piga kelele.
Hatari sana, hatari kweli kweli. Oye Christina. Mwenzako huyo hapo.
Namuona amewaka.
Amewaka au sio?
Umependeza mama.
Alright.
Ya, dada Dorcas, unaweza kutuambia ulikutana na kaka Espoir kwenye mazingira yapi?
Mimi mara yangu ya kwanza kukutana na yeye mume wangu, ilikuwa ni tulikuwa tuko na sherehe ya ndoa ya dadangu, ndo nikamuona yeye mume wangu.
Ndugu yangu. Kwenye sherehe?
Yeah.
Ndio, kwenye sherehe yao ya kwao.
Ulikuwa uko wapi ndugu yangu? Sherehe gani?
Ya, maana kaka yake alikuwa ni rafiki yangu. Na
Si dada yako huyu lakini ndugu yangu.
si ndo basi ndo naongea ili usikize mpaka tukafikia kwa hivi.
Tutoe kwanza kabla hujafika huko. Ndugu yangu, sisi tunaambiwa kwamba
Kwa hiyo ulimjuaga kupitia kaka yake.
Ndio.
Ngoja kwanza.
Wow.
Mimi Christina hapo, mimi hapo nina matatizo. Kwa sababu sisi tunaambiwa kwamba rafiki wa dada yako, abi ni rafiki tuseme, kwa mfano mimi na SP po hapa, Marafiki sawa. Afu nikamuona dada yake na Espoir. Kwa sipaswi kumtongoza kwa sababu ni dada yangu, lakini kwa Espoir imekuwa tofauti ndugu yangu. Tuendelee, hebu tuambie ilikuwaje?
Okay. Maana kuna rafiki yangu fulani ambaye tulikuwa tunaishi naye hapa anaitwa Jacques, sijui unamfahamu.
Yeah, Jacques, ndio.
Ya, Jacques aliamua kuishi Indiana, akasomea kule. Sasa kipindi hao anakuja, nikaonaga kaka yake anaposti, hiyo rafiki yangu anaposti picha kwa wawili. Nikaona anaposti kwenye Facebook, nika comment, vipi unamjua kijana? Eti ni rafiki yangu tuliishi naye kambi moja huko Burundi. Akasema oh, na mimi rafiki yangu tunaishi naye huko Bowling Green, rafiki yangu sana. Nikamwambia vipi tunaweza kuwa marafiki wote? Tena shida tunaweza kuwa marafiki. Akaniambia basi siku maana hapa nyumbani tuna sherehe siku fulani, so mnaweza kuja wote ili tukaweze kuonana. Kwa basi ana shida mimi ndio tukaondoka mimi na Jacques.
Ngoja kwanza, ngoja. Kwa hiyo ina maana hapo ni kwenye Facebook au ilikuwa ni kwenye Facebook ndugu yangu?
Yes, kwenye Facebook.
Kwa hiyo uliona picha kwenye Facebook?
Hamna. Yaani hiyo kaka yake alikuwa ameposti rafiki yangu.
Ndio alikuwa anapost. Alikuwa anapost wapi?
Aliposti kwenye Facebook akamposti rafiki yangu wako pamoja.
Yaani ina maana rafiki yako aliposti na akiwa na Dorcas pamoja.
Hapana, aliposti na rafiki, yani yeye kaka yake alikuwa na rafiki yangu Jacques, akaposti picha kwa wenye wawili, yeye na rafiki yangu Jacques.
Okay. Ndio.
Ndio nika comment kwanza, vipi unamjua kijana? Akasema ndio ni rafiki yangu, tuliishi naye Burundi.
Okay.
Kwa sababu nikamwambia oh, na mimi ni rafiki yangu, maana kwa tunaishi naye huko Bowling Green, akahamia huko Indiana, alikuwa anasomea huko.
Indiana. All right, tuendelee sasa. Hey, kawaje baba?
Okay, so akaniambia okay, ndio nikamwambia basi tunaweza kuwa marafiki wote tu, marafiki watatu.
Tupe ubuyu.
Akasema haina shida, ni vizuri. Akaniambia maana tarehe fulani huku nyumbani tuna kasherehe fulani, dadangu yuko anaolewa, so unaweza kuja ili tuweze kuonana vizuri. Ndio bahati nzuri Jacques alikuwa amekuja kutembea huko, ndio tukaenda tepa.
Mkaambatana baba.
Yes. So tukafika kule, tukakuwa sherehe imenoga, tukaingia ndani tukakaribishwa vizuri, kaka akatukaribisha pale, akatosha mbele wa dada zake, dada yangu, dada yangu, dada yangu, mama yangu. Kwa nikamwambia
Ndo kakutana na chombo.
Sasa hapo hapo. Hapo sasa hapo. Kwa hiyo ina maana alipoanza kutambulisha wewe ukamuona upisi hapa ikakuaje?
yeah, nikasema tu mwanamke mbona mimi basi nikatulia tu. Baada ya sherehe kuisha nikamfuata yeye yule kaka yake, vipi bwana, dada fulani nimempenda, ni mzuri bwana, nataka nimuoe yule, ni mzuri kweli. Umempenda dada yangu? Eti nimempenda. Okay, haina shida basi, kama umempenda dada yangu unakuwa na malengo naye, nitakupatia namba utaongea naye.
I say huyo jamaa pema wa yake bwana.
Wow.
Nani Jacques?
Kumbe kuna makaka wa aina hiyo.
Ule kaka yake sasa original. Kumbe kuna makaka wa namna hiyo ndugu yangu I say.
Jamani.
Kaka popote ulipo I say mimi nakupa kwanza saluti. Nimekubali sana. Yaani kwenye maisha kuwa na wakaka wa namna hiyo.
Yeah.
I say yaani wewe kaka upewe ulinzi I say.
Upe ulinzi kaka.
Wewe ndio umesababisha mambo yamefikia hapa na sisi tumefikia hapa kuja kuhoji, au sio? Okay. Tuendelee baba.
Ya swali. So nilipopata namba yake, nikapata namba yake, maana nipata namba dada zake wawili, mdogo wake na yeye.
Na mimi naweza kupata na
Yaani kupatia uchague mwenyewe yani.
kwa hiyo ina maana mimi kwenye hiyo namba ya mdogo wake kwa hiyo tunaweza tukashare na ndugu yangu baada ya interview. Eti
Kama atakubali itakuwa ni sawa.
nani kukubali?
Ye mdogo wangu, ila ni mgumu yule.
Mdogo wako Kama wewe kaka yako amerahisisha mbele ya chai.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Christina wewe ndio umemaliza sasa hapo. Yaani Christina hapo umeua kweli kweli. Sasa ngoja. Sasa kama kaka ndio amefanikisha zoezi la nyie kupendana, ina maana hata na mimi wewe utasababisha wewe.
So jambo rahisi.
Okay baba, tuendelee. Au sio?
Okay, so nilipopata hizo namba mbili nikamtest yeye huyu na mdogo wake, ila mdogo wake ndio alikuwa rahisi, ndio aliwahi kunijibu haraka kuliko yeye. Yeye maana yeye ndio yeye anasema eti yeye sio
Sasa wa mitandaoni.
utakuta labda mtu anamtumia SMS kama namba mpya huwa sio tayari kujibu, lazima hata mbona namba nyingine nani sijui namba anaacha. Lakini kwa sababu nilikuwa nisha test na mdogo wake, nikaongea naye nikajitambulisha ili nifahamu vizuri, akanifahamu. Ndio nikamwambia nilikuwa natafuta dada yako, nataka niongee naye.
Au kumbe ulikuwa unania na mdogo wake yani kwa kifupi.
Hapana, ya.
Sasa kaka yeye aliamua kuchanganya mafaili au
Alinipatia tu namba tu, akanipatia, lakini kwa sababu akaniambia basi mimi nipatie namba kwa sababu sasa utajua ambaye alikuwa mtafuta ni nani. Bahati nzuri nikamtafuta.
Ni nani? Kwa hiyo ulikuwa mtafuta Dorcas, au sio?
So nilipopata na so nilivyoongea na mdogo wake akamfikishia ujumbe, ndio akanijibu sasa. Nikamuuliza vipi tunaweza tukaongea? Akaniambia ndio, lakini kwa sasa ningali busy, labda mimi mwenyewe nitakutafuta wakati mwingine, la usije tutaongea tu, ila sio kwa sasa hivi, maana ningali busy sana. Okay, nilikuwa na shida. Tukatulia tu, siku zikaenda kama vile wiki moja hivi. So nikampigia simu akapokea, tukaanza kuwasiliana naye ti akaniambia kwamba Atanipigia akiwa na muda mzuri, maana bado yuko na kazi fulani.
Ndio.
Atanipigia. Bahati nzuri akanipigia, tukaanza kuongea na mimi sikukawia kumwambia tu kweli wangu kwamba mimi nimetoka kupenda. Nikiwa tayari naweza nikakuoa.
Ukaamua kutema cheche mzee baba. Ah, wazi wazi na afichi.
Hali sana.
Ukaachia yani.
Yaani wazi na afichi kabisa. Jamaa yuko vizuri.
Bila kuchelewesha.
Ya, unajua kwa Waswahili wanasema kwamba ngoja ngoja utakuta mali sio ya kwako.
Yeah.
Ndio aliamua kutumia fursa kwa sababu unajua ukingoja na chombo bado ni kipya inakuwa kidogo unaweza ukashangaa wewe kuwapa mgongo afu ukashangaa binti kashachukuliwa mapema sana.
Ndi mapema.
Kwa hiyo jamaa ameamua kuona ngoja ngoja asije akakuta mali sio kwake, au sio?
Yes, kutaka na kwa vile yaongee TS sijui fanye nifanye hapana, niongee hivyo uongo hivyo.
Nikikuona kwenye glasi.
Sasa tu kweli wangu hamna.
Nikikunywa maji na kuona wewe. Nikilala na kuota wewe.
Nikaongea tu kweli wangu tu hapo. Bahati nzuri mwanamke alinielewa, alikuwa na shida kabisa eti yeye akataa nini hamna. Akaniambia eti basi kweli ndio hivyo, eti basi hana shida, mimi subiri basi kidogo nitakupatia jibu lako. Akaniambia eti sijui mwezi, sijui subiri wiki, hamna. Kali kama ni siku mbili au siku moja tu akanipigia sana akaniambia niko tayari. Kama kweli uko tayari basi, kama basi utapanga basi siku ambayo utakuwa tayari nije nyumbani. Nije nione familia. Nije.
Yaani kumbe yaani haraka haraka.
Haraka haraka yani. Espoir.
Sasa achelewesha
Sasa ngoja kwanza wewe ngoja tuje kwanza kwa Shem. Tuje kwanza kwa Shem. Shem.
Yes.
Sasa Espoir alivyofika pale nyumbani, that's the first time kuja pale na ametambulishwa na kaka zako. Si ulikuwepo?
Ya, nilikuwepo.
Na kipindi unamuona kijana huyu, kijana wetu wa Bowling Green, unamuona pale kwa mara ya kwanza hajakuambia kitu chochote kuhusiana na nakupenda. Wewe ulivyomuona kwanza ulimuona kijana wa aina gani?
Kwanza mimi mara yangu ya kwanza kumuona, kwa sababu ilikuwa ni wakati ya sherehe, nilikuwa niko busy. Yaani nilikuwa namuona ila ile roho ya kumpenda ilikuwa bado.
Ilikuwa bado.
Yaani nilikuwa namchukulia saa kakaangu mimi. Sherehe ilipoisha kila mtu akatawanyika, tukaenda nyumbani. Baada ya siku mbili ndo nikaona message. Ila mimi waga ni vigumu sana kujibu message ambayo mimi naona namba ngeni kwanza, waga naacha kwanza, napuuzia kwanza kidogo.
Hatari. Haya bwana, eh?
Nikaacha kwanza kujibu message, ila nilikuwa naona nikafikiria huyu mtu ni nani ambaye simjui, siwezi. Nikasubiri kwanza mdogo wangu aliponiambia kuna mtu ambaye anakutafuta, nikauliza mtu gani? Eti anahitaji kuongea na we. Nikasema sawa. Nikachukua simu ndo nikaanza kuongea na yeye, ila nilikuwa siwazi sana,
Kuhusiana na yeye.
nilikuwa nawaza huyu kaka anataka nini kutoka kwangu?
Si ndoa lakini.
Maana mimi nilikuwa siwazi kwanza mambo ya mapenzi. Kwanza nilikuwa ningali mgeni hapa Marekani. Nikaona mambo ya mahusiano kwa sasa hapana, siwezi. Acha ni focus kwanza na mambo mengine, mambo ya mapenzi baadaye. Nikaongea naye. Kuongea naye, sikukawiaga kumjibu kwa kweli. Ilikuwa sasa wiki moja tu ndo hiyo wiki moja alikuwa angalia ananichumbia kwanza. Nikajaribu kumpitisha huku na kule ila haikuwezekana.
Kumbe jamani mjanja sana, eh?
Yeah, akanishawishi yani. Nikamwambia nitakupatia jibu baada ya siku mbili. Akasema sawa, mina subiria. Na akafika ananiambia hivi, niahidi kama itakuwa ni jibu nzuri ili nijue ngali mapema.
Ndugu yangu.
Nikamwambia
Espoir.
Espoir. Haya. Vipi jibu zuri ndugu yangu, ulikuwa na wasiwasi?
sana.
Au sio?
mimi nikamjibu nikamwambia wala usijali, usijali, nitakupatia tu jibu nzuri tu. Baada ya hizo siku mbili akanitest na mimi nikampigia simu. Akaniuliza jibu langu ikoje? Nikamwambia saa mimi nimekubali.
Sasa angoja kwanza, mimi nakuja hapo hapo. Unajua Wewe kwa baada ya yeye kuanza kuapproach, kukutongoza, ili kuchukua muda gani labda kumpenda sasa yani kumpenda kabla hujamjibu wewe kwamba unakupenda pia? Wewe ili kuchukua muda gani labda kwa kumpenda ukasema ah, huyu kijana kidogo naona yuko vizuri anavyoni approach nini, ili kuchukua kwa muda gani yani? Afu siku zingine ndio ukaanza kumhangaisha
Haikunichukua hata muda mrefu, hapana.
wewe kumpenda.
Hapana.
Sasa wewe nini ambacho kilikuvutia sana moja kwa moja kwa kijana? Kwa sababu ni kijana ambaye ulisema kwamba wewe bado ni mpya nini, afu ni ilikuwa mara ngapi kuonana?
Yeah. Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza kuonana, afu na hiyo ndo akatupia ndoano nini.
Yeah.
Yeah.
Kitu ambacho kwanza yani kimesababisha mimi kumpenda yeye. Mimi nimempenda kwa sababu yeye ni mwanaume mwenye msimamo. Na hiyo kipindi alikuwa anatamani sana aoe. Mimi nikaongea naye akaniambia niko natafuta mtu ambaye nitaoa. Unasikia? Na mimi hicho kipindi nilikuwa sipendi niingie kwenye mahusiano ya mwanaume ambaye nitapendana naye muda mrefu. Unasikia?
Kwa hiyo ukaamua kutumia fursa.
Ya, nilikuwa natamani sana nikipendana tu na mwanaume huyo huyo ndo afika na nioa.
Ah, jamani, Christina.
Kwa hiyo Mungu amewapatanisha yani.
Tunaanza kwanza Mungu kaka kisha kaka. Inabidi tuanze kwanza na kaka bwana.
Na Mungu pia alichangia.
Ndio, najua Mungu. Ina maana lakini kaka yani kaka apewe maua yake.
Apewe kabisa.
Kaka apewe maua yake.
Apewe ulinzi.
Mimi nikamwambia kama unahitaji kunioa ndio mimi nakupenda na unahitaji kunioa, ila mimi kwa sasa siwezi nikaolewa kwa baada ya mwaka mmoja, hapana, miaka miwili, yani mwaka wa 2025 ndo nahitaji nitakuwa niko tayari yani kuolewa. Akaniambia eti hapana, huko itakuwa ni mbali sana, mimi napenda.
Ah! Ndugu yangu. Wewe ulikuwa na usongo Espoir, ulikuwa na usongo wa kiasi gani ndugu yangu?
Espoir alikuwa faster yani.
Wewe unakataa kabisa katu katu. Ulikuwa usongo wa kiasi gani?
Unajua cha kwanza umri kwanza ulikuwa umesharuhusu kuoa. Na kama umri umesharuhusu, so sio tena upeleke tena miaka mingi mingi sijui 2025 na 6, hapana. Na umri umesharuhusu, ni bora mtu apambane apate hizo hela au haraka haraka. Yeah, kitu kama hicho.
Alright. Tuendelee mama, tuendelee. Na huku unaona kumenoga huku.
Mimi kivyangu kwanza nilikuwa nasema nitaolewa baada ya miaka miwili, yani mwaka wa 2025.
Christina, msogezee mic mama, msogezee mic mama.
Kwa sababu gani? Cha kwanza ndio nilikuwa nimemkubalia kuingia kwenye mahusiano nipendane naye, ila nilikuwa sijamjua kiundani yani.
Ndio.
Ya, ndio maana nikasogeza mwaka mmoja mbele ili nimjue zaidi. Ya.
Sasa kwa hiyo wewe na yeye unaweza kusema kwamba mmehudumu kwenye mahusiano kwa muda gani mpaka mmefikia pa kuoana?
Tuna mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja.
Ya.
Na kwenye huo mwaka mmoja umejifunza nini kupitia jamaa? Kwa sababu mwaka mmoja kwa wengine wanasema kwamba ni ndogo sana kwa kuelewa hali ya mtu na tabia zake. Kwako imekurahisishia vipi labda kwa kumjua kwa mwaka huu mmoja tu? Swali ngumu sasa.
Pagumu hapo.
Pagumu. Sasa, kwa sababu unajua kuna watu wengine wanasema kwamba mimi ili kumzoea mwanaume inabidi ichukue kama miaka miwili. Sasa wewe ilikuwaje kwaje pa rahisi rahisi tu? Yaani kwa huu mwaka mmoja ukamjua na ukakubali kabisa hapa naweza nikaolewa.
Kwa sababu kwanza alikuwa mwanaume mwenye ipo serious na mambo yake yani.
Na kipindi ambacho mlikuwa mnaongeongea kipindi mpo kwenye nani, mara nyingi sana alikuwa anazoea kukuambia nini?
Mara nyingi kwanza ni mambo mengi ambayo tumeongeaga. Yani hilo hilo swala tu ndo lilikuwa linarudi yani.
Kweli, eh?
Yeah. Anahitaji kunioa, ananipenda. Yeah.
So okay, Christina, huyo mwanamke mwenzio unamuogopa au na wewe ndo wivu au ndo wivu wa kimaendeleo? Kwa sababu Christina unaona kama anamuogopa, ogopa hata mic anashindwa kumsogezea, au ndo wivu wa kimaendeleo?
Hapana, hapana, hapana.
Una jambo gani Christina kwa mwanamke wetu mwenzetu, mke wetu?
Kwanza nimpatie hongera. Ya, na hapa pia amepata mme.
Wewe ulijuaje?
Ni kabisa.
Wewe ulijuaje kama amepata mme bora?
Mimi naishi naye na pia hata kazini yeye mume wake ndo ananipelekaga. Kwa hiyo
Anakupelekaga jamani. Haya mazoea ya kupelekana pelekana kazini haya.
Ni dereva tu kawaida.
Shemeji. Kweli haya mazoea ya kupelekana pelekana kazini bwana. Wewe unaonaje kabisa?
Ni mambo tu kawaida.
Shemeji.
Yeah.
Wewe kabisa unaamini katika hilo swala?
Ndio. Kwa sababu namuaminia sana mume wangu.
Au sio?
Yeah.
Sasa ngoja sasa. Okay. Tuje sasa kwa kaka yetu. Christina, au labda kuna kitu kingine cha kuongezea first of all kabla sijamuuliza kijana wangu hapa?
Ambacho nitakachoongezea niseme tu Dorcas hapa amepata bwana. Ya, na pia ampende tu mume wake na amheshimu.
Amen. Amen.
Na pia Espoir ampende mke wake na amheshimu pia.
Allah.
Ya. Yani nawabariki.
Au sio? Sasa ndugu yangu, unajua mimi bwana, sasa hapa shemeji, lakini usisikie nani labda kawivu kwa mbali ni hapa sasa ni muda wa kumuulizia maswali yetu sasa.
Yeah.
Sasa ndugu yangu,
Yale ya kiundani.
wewe tusidanganyane. Wewe utakuwa na maex wengi sana. Tusidanganyane ndugu yangu, ushaoa kwa hakuna kitu ataenda hata nyumbani kwao kisa leo, kwa sababu ni ukweli. Sasa hapa tuongeza ukweli. Sasa ndugu yangu, first of all tungetaka kujua kwa nini Dorcas ikakuwa chap chap kumuona wale wengine wote ambao ulikuwa nao ikakuwa ni labda ni vigumu zaidi.
Ya, cha kwanza kusema kwamba unajua kuna wanawake ambao kuna kwenye mahusiano, ukiwaambia kuhusu mambo ya kuoana au mambo ya kuolewa, wanafikiri unawatania au unawadanganya. Wanafikiri upo serious, kumbe upo serious. Wanawake wengi ambao nilikuwa nimewatongoza wengi, hakuna mwanamke ambaye nilikuwa kumtongoza nimdanganye eti sitomuoa, hapana. Utakuta mimi labda mimi nilikuwa niko serious, yeye atakuwa serious na mimi. Nikimwambia nampenda nataka kumuoa, nafikiri labda namdanganya eti labda si nioe wewe, labda atandanganya tu atanioa, anapenda kunichezea niache, na kumbe mimi siko vile. Mimi ndio nikiingia kwenye mahusiano niko serious na mahusiano yangu kabisa, niko na malengo ya juu mwanamke kwenye mahusiano, mambo yakikuwa vizuri nitamuoa. Lakini utakuta unaongea na mwenzako hivi hivi, kumbe yeye ambaye unafikiria wewe yeye vyake, kumbe sio hivyo.
Yeah, bado kabisa.
Naona tunapotezana tu muda. Uta nakwambia hivi unaniambia hivi, basi bora tu tunaachana tu ili tafute mwanamke ambaye yuko serious, unaamua kumchukua. Kitu kama hicho.
Okay, sasa kwa Dorcas ilikuwaje? Yaani nituambie wazo utofauti wa Dorcas na yule aliyepita, yule ambaye aliyepita. Samahani jamani kwa kuongelea, lakini tunabidi tujue nani utofauti uko vipi mpaka, kwa sababu Dorcas sasa hivi ndo mama mwenye nyumba hapa. Hapa tupo Ikulu kabisa, hapa tupo ndani kama unavyoona mazingira, tupo kitandani sasa hivi. Kwa hiyo hebu tuambie kwanza utofauti ulikuwa vipi kati ya Dorcas, kwa sababu kwa Dorcas imekuwa quickly sana wewe kumuoa. Just one year, yani mwaka mmoja tu na ukachukua jiko ukavuta, ukaamua kuvuta jiko. Hebu tuambie utofauti ilikuwaje?
Ya kwanza tofauti ni mwanamke ambaye ni muelewa cha kwanza, na miaka ambayo alikuwa anasema yeye ni muoe haikufika. Haikufika kwa sababu alikuwa na malengo naye pia, ndio kwa maana alikubali, niko tayari. Lakini wengine walikuwa sio hivyo. Kwanza kuna wengine hata kwao sikuwa nafika. Nikitaka mambo nataka nije kwa wanijue, wanakataa. Sasa unafikiri mwanamke wa hivyo?
Au ushawahi kutokea labda?
Ya, iko tayari kuolewa juu hautatongoza mwanamke afukuze kwenda kujuana na kwao ili wakujue. So ukiwaambia vile yeye wana wewe hapana, sikutaka kufikagia wageni. Sasa utaolewa wakati hakuna wageni. So ukiona kuna kufika hivyo unajua nataka kuolewa. Sasa yeye kutaka kufikagia wageni sijui nani akona hao nao ni wale wale. Hao ni kupotezana tu, lakini yeye nilivyomwambiaga tu akaambia basi kwa kisu umependa hivi haina shida, mimi niko tayari. Nikamwambia vipi naweza kuja kwenu eti hata leo unaweza kuja kwetu ni wewe tu.
Au sio?
Wow.
Ya.
Sema huyu yuko tayari kuolewa. Na hapo hapo kuja nikamwambia wazee nimepata mwanamke kweli eti. Tukafunga safari na ndugu yangu fulani tukaondoka.
Sasa ngoja sasa kwa brother ambaye alisababisha ili huu mchongo umekamilika mpaka umekuwa kweli. Na ndoto yako imekamilika kwa kweli. Kwanza baada ya wewe na dada yake sasa kuwa kwenye mahusiano, yeye kwanza yeye mwenyewe maoni yake ilikuwa ni yapi?
Kwanza yeye ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye sana na alikuwa ananishauria sana. Akaniambia dada zangu niliishi nao vizuri kambini na walikuwa waniogopa sana mpaka tumefika nao hapo Marekani. Maana unajua maisha ya kambini kama kuna na mambo ya Ulaya, sasa uone dada zako hawaeleweki, utajisikia vibaya sana.
Kweli.
Sasa ni mtu ambaye alikuwa kwa mkali sana, anajua siku moja nitaenda Marekani. Sasa nikikaa hivi hivi hao dada zangu wataharibika. Bora nikuwe nao makini ili twende nao pamoja tufike Marekani. So nilivyompata dada yake akaanza kunishauri dada yangu huyo.
Nimekupatia dada yangu, nataka nione kweli kama uko mkweli kwa dada yangu nitajua, kama ni muongo pia nitajua, na kama uko muongo kitu nitakufanyia hata sasa kwenye maisha yako.
Alikuchimba mkwara kumbe.
So ya, nikasema ya ni kweli hakuna mtu ambaye anafurahia. Hakuna mtu ambaye anafurahia dada yake aone dada yake unamchezea afu unamwacha, hapana, anaweza kufurahia.
Sasa tuje sasa hapo kwa shemeji. Shemeji yangu kama shemeji yangu. Kwanza first of all ningetaka kujua kuhusiana na unajua wanaume kuna muda sometimes waga wanajisahau, wanachepuka nini nini, kunakuta SMS za wanawake wenzako kwenye simu yake, mara baby, kwa sababu wengine utakuta na msevu dereva wa bodaboda. Sasa wewe ukikutana na vitu kama hivyo, yani zile changamoto za namna hiyo utazikabili vipi? Kwa sababu ndio umeingia kwenye ndoa.
Mimi kwanza naweza nikasema ye mume wangu ni, yani sijui nisemaje.
Funguka funguka. Sifa zote apewe yeye.
Mume wangu ni mtu ambaye kwanza hawezi akaingia vitu vya hivyo.
Wewe unaamini vipi?
Hapana, hawezi hata kidogo.
Unajua sisi ni wanaume hatuaminiki.
Ndio hamuaminiki, lakini kwa jinsi mimi namjua hawezi.
Tunabadilika kama kinyonga.
Hawezi kabisa.
Hawezi. Kwa hiyo siku ukimfumania na haya mambo itakuwaje sasa? Maamuzi gani ambayo utayachukua? Tunataka tujue hapa, tunajua.
Kwa sababu mimi nampenda na pia mbele ya kanisa na mbele ya Mungu nimetoa kiapo pale mbele. Siwezi nikatoa maamuzi magumu kwa sababu ni mengi ambayo tumepitia mimi na yeye. Kwa kusema eti mimi ni muache ni vigumu sana. Yeah.
Sasa hapa okay, sawa.
Vigumu sana.
Okay, sawa. Hapa unajua tusije tukaongelea mazuri sana, tunabidi tuje kwanza kwenye mabaya. Kuna vitu ambavyo vipo. Ndugu yangu, usimpige makonzi au usimkonzoe baada ya sisi kwenda. Atuambie tu ukweli. Kuna lazima kwenye changamoto za kutongozana kile kipindi kuna mambo fulani fulani ambayo yalikuwa hayakai vizuri, hayaendi vizuri. Unakumbuka ni kitu gani ambacho huwezi ukakisahau kabisa kipindi mna date ambacho alikukwaza sana huyu jamaa? Yaani ukakwazika kweli kweli. Tuambie kwanza kimoja hapo.
So mimi siwezi nikadanganya, toka naweza kupendana naye hakuna ambacho ameshanikwaza hata kimoja.
Kweli. Kwa shemeji na kwa shemeji. Tuambie kwanza ukweli, wewe tuambie ukweli. Na sisi ni wanaume tuna mambo mengi. Shemeji, majibu yasifanane.
Ya, ongea kweli.
Aongee tu kweli, ongea ukweli.
Yeah.
Tayari ushakuwa mke halali, wewe ni mke halali kabisa. Yaani hapa autoboy na afu mwaka sasa hivi ni
Mwaka mzima kweli? Siamini. Siamini haki ya Mungu.
mke halali, mke halali huyo.
Rudilia tena swali.
Swali ni kwamba kipindi mna date, kipindi bado mpo kwenye mahusiano hamjaoana kama hivi. Hebu tuambie kuna kitu gani kigumu ambacho uliwahi kupitia kwenye mahusiano yako, labda ugomvi, kitu gani ambacho ukakisahau kabisa kwenye mahusiano yenu ambacho ni kigumu, ambacho wakati mgumu ambao ulipitiaga kwenye mahusiano?
Mimi
Wewe ndio, wewe Dorcas.
ni yani kuna kwanza ndaweza nikasema hivi, mara nyingi kwanza mimi ndo nilikuwa namkwaza sana tu.
Ndio. Kwa hiyo maana wewe ndio ulikuwa mtundu zaidi.
Yeah. Nilikuwa namkwaza sana. Na uwaga nikimkwaza mimi ndo naanza kulia. Yaani naanza kulia sana, nisamee nisamee. Ya ndo hiyo.
Sasa wewe ulikuwa unamkwaza zaidi sana kwa lipi? Yani tunataka tujue ulikuwa mkwaza sana kwa lipi?
Kwa sababu kwanza ya naweza nikasema marafiki wabaya. Yeah.
Walikuwa nakushauri nini labda? Muachane nini? Oh.
Unajua kama ukishakuwa na rafiki ambaye ana tabia ambazo haziendani na wewe, kama huyo rafiki ana tabia mbaya na wewe lazima tu utafata zile tabia zake. Yeah.
Okay, kwa hiyo kuna tabia ambazo za marafiki zako ambazo ulikuwa unaanza kuzifuata, unaanza kuziigiza mpaka kwa ndugu yetu.
Yeah. Yeah, nikamkasirisha sana.
Sasa ndugu
Yeah.
kwa hiyo na kipindi anakasirika alikuwa ni mtu aina gani? Tuambie ukweli.
Yaani alikuwa anakasirika sana.
Mtoto wa Trump huyo.
Na akikasirika anaanza pia kulia.
Ah, jamani.
Patamu hapo.
Patamu hapo. Hapo sasa ndo patamu hapo. Kwa hiyo ina maana ndugu yetu akikasirika, yani hasira zake anaanza kulia.
Yeah, anaanza kulia kwa sababu alikuwa ananipenda sana na alikuwa ananiamini. Sasa akishaona naenda tofauti anajisikia vibaya. Yeah.
Kwa hiyo ina maana ndugu yetu alikuwa analia.
Yeah, alikuwa analia.
Ndugu yetu, kwa una hasira za namna gani mpaka unafikia kulia ndugu yangu?
So unajua ukipenda na ukiona mwanamke ambao umejitoa kwake, sababu mwanamke ndio nimependa, sijui kama naweza kupata mwingine mwanamke. So afu anakufanyia kitu ambacho labda ulikuwa tegemea, lazima utajisikia vibaya. Yeah.
Na kipindi unalia kwake, yani hivi ulikuwa uoni kama labda unajishusha sana, kwa sababu wanaume wengine wanakuambia mwanaume wa kweli halii. Sasa kwako ilikuwa inakuwaje?
Hakuna, hao wanasemaga tu hivyo. Wanasemaga tu. Kwani kuna mwanaume ambaye aliagi? Anasema tu, wanasemaga tu, yeye hapana. Anasema hivyo lakini analia huko.
Ndani ya box.
Anasema tu ili watu wasione, watu tu, lakini huko analia. Kwa hiyo ndio hivyo.
So okay, tuje tena kwako shemeji yangu. Na kipindi jamaa analia kwa sababu yako ukiwa unamkwaza, kwa sababu ni vigumu sana kuona wanaume namna hiyo kwa macho live kabisa nyama nyama kama hivi, lakini jamaa ameamua kufunga kweli. Na kipindi jamaa analia na kuonesha kabisa nakupenda ukiwa unamkwaza, ulikuwa unafanya vipi ili kumtuliza jamaa? Tuambie kwanza kweli hapo.
Mimi kama mkosaji, nilikuwa naongea naye.
Kule ndo kuna kamera kule. Inabidi unaangalia watu wenye kamera.
Nilikuwa naongea naye, najaribu kumbembeleza kama mpenzi wangu yani.
Sauti ya tatu au sio? Au ilikuwa sauti ya kwanza?
Nambembeleza, naomba samahani, sitaongeza na ili jambo alitojirudia kamwe. Naongea naye tu vizuri, alafu anatoa msamaha.
Okay, ndugu yangu. Okay, tuendelee.
Na nikikumbuka ya
Hapo. Ngoja nisogelee huko. Tukumbushe mama, tukumbushe.
Kwanza mara yake ya kwanza ye kulia kabisa, mwanaume anatoa machozi. Kipindi ambacho mi naanza mahusiano na yeye, kwa sababu wakati ameniambiaga ananipenda, tukapendana, mimi nikaambia familia ya kwamba nimepata mwanaume ambaye napendana naye.
Kipenda roho. Ndio.
So sio wote ndo wamefurahiaga hili jambo. Kuna wale ambao wamejisikiaga vibaya. Wakasema ya kwamba wewe ungali mgeni hapa Marekani, kivipi unaanza jiingiza mambo ya mahusiano?
Kwa nyumbani.
Nikamuelezea kama mpenzi wangu, nikamuelezea mimi wanasema hivi kwa sababu mimi ningali mgeni, eti sijajipanga.
Ndio.
Unajua tena mambo ya wanawake, inatakiwa mtu awe na kazi, ajipange, yani afae shopping ya kila kitu ambacho atapeleka kwa mume wake yani.
Ndio. Ndio.
Ndo akasema hivyo, nikamueleza, akajisikia vibaya sana mpenzi wangu, akaanza kulia, maana yake mimi familia yako hainipendi, oh nini na nini. Akalia sana hadi sister wangu ambaye nafuata mara ya pili akaja akaniuliza, nini umemfanyia nini mwenzako?
I see.
Mimi nikamwambia hapana, hakuna ambacho nimemfanyia. Aliliaga sana tena sana.
Kumbe ndugu yangu upo vizuri kwenye kulia. Ndugu yangu.
Na mimi ndo nikatambua ya kwamba ananipenda kweli kweli.
Unapenda. Kwa hiyo ina maana kwa sisi ambao hatujaoa inabidi tuna jambo la kujifunza hapa.
Yeah.
Ya, inabidi tu tunalia.
Kwa inabidi tunalia, tunalia mbele za wake zetu na wao za wapenzi.
Kaka Jambazi wewe unalia.
Kwa namna moja ama nyingine kwa hili swala kweli kuna kitu nimejifunza. Unajua ndo mambo ya kujifunza haya.
Yeah. Ndiyo.
Sasa ngoja kwanza shemeji yangu, kabla hujaendelea mama, kwa utatuambia mara ya pili ilikuwaje. Hebu tuje kwanza kwa kaka. Sasa ndugu yangu, kipindi unaambiwa kwamba unajua ni vibaya sana ile mtu anakuja, wewe una nia kabisa ya dhati ya kumuoa mtoto wa kike na umemwambia kwamba nataka nifike nyumbani kwenu, afu then anakuja kukupatia taarifa kwamba wamegoma nyumbani kama hivyo, na kwako mpaka ukafikia kulia, ilikuwaje? Hebu tuambie kwanza, ulikuwa pitia situation ilikuwaje? Hebu tuambie kwanza vizuri.
Unajua familia, unajua mafamilia ziko tofauti.
Naam.
Kuna mmoja ambao anaweza wakakuunga mkono kwa hili na wengine wakakataa eti hapana tutaki hivyo, wengine wakakubali. So utakuta wale ambao wanakubali ni wachache sana, ambao wanakataa ndio wengi, wakati na ushakuwa na nia na yule mtu. Sasa mimi mtu niko na nishakuwa na malengo naye, nataka nimuoe, afu wanakuwa wanaongea hivi kweli tutafika kweli ambapo tutafika kweli. Ila kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, yeah, Mungu tu alisaidia na vile vipingamizi vyote viliisha. Yeah, kwa kuwa walikuwa wanapinga, hapana tutaki, bado ni mdogo hivi na hivi, lakini kwa sababu labda Mungu alikuwa ashapanga ndo kwa maana, lakini vyote viliisha vile vyote, na mpaka tukaamua kuoana hivi, vyote viliisha kabisa. Nashukuru Mungu. Yeah.
Sasa kwa shemeji pia vile vile, kwanza first of all ningetaka kujua uliwezaje sasa kuwashawishi wazazi na watu wengine ambao walikuwa wanapinga kwenye familia kwamba huyu jamaa hawezi kuoa na bado ni mgeni, sijui nini, mambo mengi mengi sana. Uliwezaje sasa kuwafanya mpaka wakakubali na mpaka sasa hivi mkafikia hapa?
Mimi kwanza vilikuwa viko vigumu. Kwa sababu gani? Mimi nimetokaga Afrika, nilikuwaga niko na mchumba. Yaani huo mchumba ndo alikuwa nilikuwaga nataka niolewe. Ila Mungu si asmani, alikuwaga ameshaniandalia mume wangu ku Marekani.
Mkatengana. Mtoto wa Trump.
Yeah. Nilikuwa nataka niolewe, mambo yakavurugika na kutoa mahari vikafika vinasimama.
Kikuku.
Baba akafika anasema, mimi mtoto wangu nitamuowesha Marekani.
Oh.
Ya, nilipofika huko nilikuwaga sina mahusiano mazuri na yule ambaye nilikuwaga niko naye, yule ambaye alikuwa anataka kunioa. Nikafika huku nilipoongea na huyu nikafika namwambia mimi kwa sasa mimi na wewe hakuna, sina tena mahusiano na wewe, kwanza sijui utafikaga huku Marekani wakati gani. Nimeshapata mchumba.
Alijisikiaje? Hebu tuambie maskini.
Amejisikia vibaya kama mwanaume na alikuwa ananipenda, anahitaji kunioa.
Na wewe ulikuwa unampenda? Na wewe ulikuwa unampenda au sio?
Ya, hata mimi nilikuwa nampenda, ila nikatizama yeye bado hajawa kwenye processes za kuja huku. Nikaona miaka ingali mingi huko mbele na mimi nimeshapata mwingine iko nanichumbia, hakuna gisi nimkatae, maana bahati haijagi mara mbili.
Oh, uliamua kutumia kale kamfumo ka bahati haijagi mara mbili.
Ya.
Hala.
Nikaambia familia, wakakuwa saa wenye wanabishabisha kwa sababu wanajua ya kwamba nimeacha mtu Afrika. Ndio maana hayo yote yametokeaga hivyo.
Sasa ngoja nikukate kwanza kauli kidogo. Nisikukate kauli kidogo kwa hilo swala. Ninataka niulize kwanza, upande gani ambao ulikuwa unamkubali huyu na upande gani ambao ulikuwa unamkataa huyu, kwa sababu ulikuwa umemwacha fiancé wako Afrika mwingine?
Kwanza yeye na yule mwingine ni watu ambao wako kwanza tofauti. Ya, naweza ni
Aliyekuwa anakubali kwenye familia yako, wazazi wa aina gani? Yaani baba alikuwa anamkubali nani na mama alikuwa anamkubali nani?
Mama alikuwa anamkubali sana kwa sababu kwanza
Yule au huyu?
yeye alikuwa anakubali yule.
Mama.
Wakati nimemwambiaga kuhusiana na huyu, alikuwaga saa mwenye iko na mashaka mashaka, kwa sababu alikuwa anapenda yule ambaye yupo kule, na alikuwa anajua ya kwamba mimi na yule ambaye yupo kule tunashiriki kanisa moja.
Ipo kule. Okay.
Yaani likakuja swala la huyu atushiriki kanisa moja. Ya, ndo maana yoyote yametokeaga hivyo yani.
Yalikuwa. Sasa uko umebadili dini au sio?
Tofauti gani ambao ulionaga kwa huyu na yule?
Utofauti ambao ulikuwa upo. Kwanza yule nilikuwa napendana naye na ni mtu ambaye alikuwa ananipirikisha. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yaani inakuwa sasa hivi tunabishana yani.
Kibabe baba alikuwa ni detector.
Kibabe babe yani.
Dade.
Na ni mtu ambaye alikuwa anasikiliza sana maneno ya marafiki.
Ya marafiki nini.
Wanakuja wanamwambia ni hivi na hivi na hivi. Yeye kulikuwa aje kunikalisha, Aisha anza kutomboka. Ya ndo isi alikuwa yupo vile. Na mimi wakati nilipofika huku nikampata huyo, nikasema hapana, siwezi endelea tena na yule kwa sababu nilikuwa namjua kiundani. Nimependana naye miaka 3, nilikuwa nimeshamjua. Na nikakutana huko tofauti sana na yule ambaye nimeacha kule. Yeah.
Hebu kwanza kule kwenye kamera mwambie eti bye bye bye, nimeolewa, nimeolewa. Hebu mwambie. Mwambie, mwambie, mwambie kule kwenye kamera.
Yeah. Kitu ambacho naweza nikamwambia, maana kwanza najua anasumbua sana watu eti wampatie namba zangu kwanza.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa ushamblock na kumblock.
Yeah. Tayari sana.
Au ni kazi ya huyu jamaa? Yule jamaa sasa unaweza kumwambia nini?
Mimi jambo ambalo naweza nikamwambia, yani asiniwaze tena.
Lakini sasa anatafuta namba yako, anatafuta namba yako lakini.
Namba.
Anatafuta namba yako.
Namba kwanza atazipata aje kwanza? Mimi familia yangu inanijua, inanitambua yani vizuri sana. Na wao hawawezi mpatia namba zangu kwanza kwa sababu wanajua niko mume wa mtu. Hawawezi wakampatia namba zangu. Maana atanisumbua sana, atanikosesha amani. Kitu tu ambacho naweza nikamwambia asiniwaze tena sana, yani afocus na mambo yake. Mimi nishakuwa mke wa mtu na paki zimeshajaa, nimeshampata mume wangu.
Mahaba. Ndugu yangu.
Mahaba ndindindi.
Ndugu yangu mahaba ni nini? Na wewe kwa ex vipi unaweza kumwambia nini ndugu yangu?
Ya maex kwanza niwaambie cha kwamba mimi nishakuwa mume wa mtu. Ya, na mke wangu nampenda sana. Na wale wote maex ambao walikuwa labda mimi nawapotezea muda, labda nawadanganya, imekula kwao. Sasa hivi niko mume wa mtu.
Au si?
Napendwa.
Inabidi kwanza mimi nimeona hapa kuna kajina fulani ambacho mnaitana sijui nini nini. Hebu tukumbushe baba.
Ya, napenda kumuita mama Kikuku.
Sasa hilo jina la Mama Kikuku limetokana nini jamani tu? Ya?
Mama Kiku.
Mama Kikuku jamani, hilo jina. Mtuambie kwanza ukweli, Mama Kikuku limetokana nini?
Kuna rafiki yangu ambaye tunafanya naye kazi anaitwa Kikuku. Sasa jina ndio napenda kumuita sana. Hata pia nikimwona na pia namuita hata Kikuku. Kikuku, hata nikiona baba Kikuku. Pia kama hivyo.
Sasa yeye naye lilijuaje hilo la Kikuku?
Alizoea kusema tena na kazoea hivyo hivyo tu.
Mama Kikuku, hilo jina lilikuwa haujisikii vibaya labda kuitwa Mama Kikuku?
Hapana.
Kweli eh?
Sijisikie vibaya. Kwanza mume wangu analipenda na mimi lazima nilipende vile vile.
Unalipenda tu. Oh, yani umelipenda kwa sababu mume wako alilipenda.
Yaani kupata mke wa namna hii mbona ni raha sana.
Ndio.
Oh, vizuri sana.
Apendacho yeye lazima na mimi nikipende pia.
Hala. Hala.
Yani
Haki ya Mungu, yani raha sana eh?
wamependana sana mpaka wameanza kufanana.
Wameanza kufanana. Sasa ngoja hapa tuje hapa sasa kwa jezi. Tuje hapa kwa jezi ndugu yangu. Tuje hapa kwa jezi. Mbona jezi za kufanana ndugu yangu?
Ya, unajua mke wangu ni wa Yanga. Mke wangu ni wa Simba, mimi ni kwa Yanga. So maana mke wangu nampenda zaidi mpaka niamua kuhama kwa Simba.
Ngoja kwanza. Yaani mke wako alikuwa ni wa Simba, wewe wa Yanga.
Ndio.
Sasa ikakuwaje mpaka na wewe ukahamia Simba ndugu yangu?
Maana haiwezekani mke wangu Simba mimi Yanga, haiwezekani. Bora
Sasa
Kwa nini wewe ndo usingemhamisha kwenye Yanga?
sisi twende huko huko. Amna, niona kwanza Simba ni timu nzuri, naipenda hata kama niko kwenye Yanga kisi Simba naipenda kinoma noma yani. Niko na twende wote humo humo.
Lakini unajua Christina, mapenzi ya sasa hivi sio tena yale mambo ya zamani kwamba sio mwanaume nini na nini. Yaani ukipenda zaidi unahama hadi nyumba tunamjengea. Ndugu yangu. Sasa unajisikiaje kwanza kuwa mtu ambaye umeoa kwa sasa hivi, kwa sababu umehama, umesaliti chama chetu. Umekisaliti chama chetu cha sisi mabachela, sisi watu ambao hatujaoa, umekisaliti chama chetu. Wewe unajisikiaje sasa kuwa sasa hivi unakuwa mume wa mtu, umekuwa mume wa mtu, na zile safari safari ambazo tulikuwa tunatembea kwa pamoja sasa hivi ni kama vile zitakuwa zinasitishwa, yani utakuwa unatembea na sisi. Unajisikiaje kwanza kuwa mwenye chama ya watu wengine?
Kwanza kuoa ni jambo la heri, na cha kwanza ni kushauri vijana wenzangu ambao hawajaoa waoe. Maana kuoa ni vizuri sana.
Ndio.
Ya, kuoa ni jambo la maana. Maana ukioa kwanza Ukioa unaheshimika, unakuwa mzito kwenye jamii. Yaani kila mtu ambaye atakuona, mume wa fulani yule. Mume wa fulani, lakini kama hujaoa utasikia tu ndio maana muoi mnasheshe na kuoa mko naoa. Hivyo, lakini ukiwa umeoa unakuwa na uzito fulani kwenye jamii. Hata utapita sehemu wanasema ule ndio mume fulani. Fulani kumbe ashagaoa. Wanajisikia hata raha. Wanasema mimi wa mtu ana.
Kweli. Sasa watu tumeoana nini Simba, bidi watu mtuoneshe hata ka ishara fulani kamoja kama mahaba, busu kama lote, nataka tuone nini. Nataka tu, Christina. Sisi ni
Mahaba ni nini? Ngoja kwa tusogee pembeni.
tusogee tuachie kwanza nafasi tu.
Tuache.
Kiss moja kali sana nataka nione. Jamani, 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 nafikiri hilo ni hatari kweli kweli. Christina, inabidi na sisi tuchukuane bwana.
Mapema.
Inabidi tuchukuane kwa sababu kama unavyoona hapa ni hatari kweli kweli.
Kama mnavyoona mahaba ndindini.
So mahaba ndo ndindini, mahaba ndo haya haya.
Walio single.
Sasa kama unavyojua kesho ndo siku yake yenyewe ya sherehe. Kwa tusije tukawapotezea muda kwa sababu ni muda tumeshaongea sana vya kutosha. Nafikiri mmesikia story mwanzo mpaka mwenga, mwanzo mpaka mwisho. Neno la mwisho labda kuambia watu ambao wanakuangalia sasa hivi, Christina.
Neno ambalo nitawaambia, nawapenda sana na muendelee kusubscribe channel ya Kaka Jambazi TV.
42101.
Ya, na mzidi kumfuatilia pia na tunawapenda.
So ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G 3 kutokea BG nyumbani Bowling Green na Christina vile vile, princess wetu, princess mzuri, mtoto mzuri, mashallah. Jimbo lipo wazi, ni mwenyewe sasa karibia. Tunahitaji vitu kama hivi kwa Christina. Kwa hiyo na wewe soon hivi karibuni au sio?
Inshallah Mungu akijalia.
4K lakini inabidi mlete 4K. So sina la ziada, chao chao. Inabidi mlete 4K. Hala. Hala.
Mama Yoyo.
Eh?
Mama Yoyo na baba Yoyo.